Yeah, karibu kwenye 101 na Karim TZ. E bana, kwenye moja na mbili ya ardhi ya Bongo. Leo hii tunakutana na mwamba mmoja aliyetrendi na video ya msanii Nandy, ikisemekana kwamba alikutana naye na kumwachia pete yake ya ndoa. E bana, hii ilikuweje? Msikilize mwamba hapa.
Nimeamini kwamba mke wa mtu hajawahi kuwa salama. Katika miongoni mwa vitu ambavyo nilikuwa navisikia sikia tu masikioni mwangu, ila sasa nimejionea na pia na vitendo nimefanyiwa kwamba ni mke wa mtu ni sumu. Tena sio sumu ya kawaida, inafanana kabisa ni sumu ya mamba.
Risasi.
Wakati nafanya ile content, ni waambie Watanzania, pete nilienda kuichukua dukani, ambaye ni duka ambayo mara nyingi huwa namuomba baadhi ya vitu tofauti, vitu mbalimbali ni kwa ajili ya kutengenezea content zangu. Kwa hiyo watambue pete ile ni pete ambayo nilichukua dukani, na naamini hata jeshi la polisi baada ya kufanya upelelezi wao na uchunguzi wao tulifika mpaka hapo dukani, na mwenye duka alithibitisha kwamba ni kweli huyu malaika ni anakuja hapo kuchukua vitu tofauti tofauti, anafanyia content. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba siri ya mtungi inajua ni kata kama kuna utelezi au la, ila kuanzia sasa mimi niwe kama mfano kwa vijana wengine. Ninaamini Nandy pamoja shemeji yangu Nandy pamoja na Billnass wangeamua kuniangamiza, wangeweza kuniangamiza.
Yeah, na kwa mengine mengi usisahau kulike, kushare na kusubscribe channel yetu ya YouTube. Until the next time, bye bye. Pow.